Mimi nashukuru sana kwa sababu Da Young Africa ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vilivyovutia ni wachezaji wote kwa ujumla, kwa sababu wana muunganiko mzuri, timu inacheza kama timu. Kwa hiyo hata mashabiki tuna relax kabisa katika kuangalia Da Young Africa.
Mchezaji ambao tumeona majirani zenu kwa wanambeza leo hii ameweza kufungua akaunti ya mabao, kaweka kambani goli mbili. Umejisikiaje kama shabiki wa Yanga?
Mimi nimejisikia raha sana kwa sababu walio wengi walikuwa wanamuona kama sio mchezaji, lakini ile ni mashine na watakula nyingi sana kwa mashine ile.
Watakula?
Watakula nyingi sana.
Kwa anaweza akaenda kuifungua akaunti nyingine katika siku ya Jumamosi.
Ni kama kawaida, Jumamosi anaingia nyavuni kama kawaida.
Pamoja sana mzee.
Asante sana.
Bwana, mambo ni aje mzee?
Bwana poa fresh.
Wema?
Kabisa.
Kipi hasa kimekuvutia katika mchezo leo?
Yaani tumefuga majini, tulikuwa tunasubiria afunge ili awapokee. Sasa yale majini leo ndo kayapokea. Chuma kimewaka.
Unaposema mmefuga majini na leo kayapokea, majini gani ambayo leo ameyapokea?
Wewe unataka kuona majini, njoo Jumamosi ushuhudie majini aliyoyapokea yanavyopiga kazi kwa Mkapa. Chuma kimewaka.
Goli mbili.
Chuma kimewaka. Hatuna ubishi, chuma kimewaka.
Leo tulikuwa tunanyosha misuli tu. Tulikuwa tunanyosha misuli tu, sawa? Game inakuja Jumamosi. Game yenyewe Jumamosi. Wewe njoo Jumamosi utaona game yenyewe inavyochezwa.
Pamoja Bwana, Jumamosi ni Pacome Day.
sana.
Vipi? Naona wewe kidogo vipi? Bado au?
Vinywele hivi naviweka kesho. Kesho hii Pacome Day. Zozo. Umeona watoto? Tumeanza na watu, tunaendelea kupiga watu 5-5. Kwa hiyo tutaendeleza. Njoo kwa Mkapa, yule Mwarabu yule atakiona cha moto. Pacome Zozo.